إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها. من تمسك بهما عاش في النور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في الظلمات الليل إذا يغشاها. قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. وقال عليه الصلاة والسلام: كفى بالموت واعظا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، واعلموا أن الفوز للمتقين. واتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ameletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa ni rehma kwa viumbe wote, kama anavyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Quran, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bwana Mtume Muhammad ni rehma kwa walimwengu wote. Watukufu wa Islam, nafikiria hutuba yetu ya leo nilipanga nizungumzie kisa cha Nabillahi Musa alayhi salam, mtume ambaye kwenye Qur'ani ndiyo mtume aliyetajwa zaidi kuliko mtume yoyote. Nabillahi Musa ametajwa ndani ya Qur'ani mara 136. Ndiyo mtume ambaye ametajwa zaidi ndani ya Qur'ani kuliko mtume yoyote. Anayefuatia kwa kutajwa baada ya Saidina Musa alayhi salam ni Saidina Ibrahim ambaye ndani ya Qur'ani ametajwa mara 69. Anayefuatia kwa kutajwa ni Saidina Nuhu alayhi salam ambaye ametajwa ndani ya Qur'ani mara 43. Saidina Nuhu alayhi salatu wassalam ameishi katika huu ulimwengu miaka 950. Lakini ipo kauli Nabii Nuhu alayhi salam ameishi miaka 1020. Lakini kuna kauli Saidina Nuhu alayhi salatu wassalam ameishi miaka 1060.
Lakini ipo kauli Saidina Nuh ameishi miaka 1300. Lakini pia ipo kauli Nabii Nuhu alayhi salam ameishi miaka 1700. Litazame hili ndugu yangu Muislamu, miaka 1000. Lakini amekufa Nabii Nuhu alayhi salam na amerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Adam alayhi salam ambaye ametajwa ndani ya Quran mara 27. Saidina Adam ametajwa ndani ya Quran, Quran yenye juzuu 30, yenye sura 114, Quran yenye jumla ya herufi 322,373, Quran yenye jumla ya aya 6236, yenye jumla ya maneno Quran 76,440 aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mwaka wa 611 mpaka mwaka wa 633, takriban miaka 22 ameteremshiwa Bwana Mtume Muhammadin kitabu ambacho kinaendana na sayansi na teknolojia. Saidina Adam ametajwa mara 25. Saidina Adam ameishi miaka 1000 na alikuwa na watoto 40. Mke wake Hawa alibeba mimba 20, kwa kila mimba moja akizaa watoto wawili. Mtoto wa kwanza wa mzee Adam alayhi salam anaitwa Qabil, alizaliwa na dada yake. Uzao wa pili akazaliwa Saidina Habil na dada yake. Alipouawa Saidina Habil kwa sababu tu ya kumgombania mwanamke, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfariji Saidina Adam, ndipo akazaa mtoto wa tatu Saidina Shith alayhi salatu wasalam, ambaye huyu naye alikuwa na habari nzito. Shith hakutajwa ndani ya Qur'an. Jumla ya mitume na manabii wako 124,000. Katika hawa ambao ni mursal wako 114. Waliotajwa ndani ya Qur'ani wako 25. Shith alikuwa ni nabii na alikuwa mtume, lakini hakutajwa ndani ya Qur'ani. Huyu ni babu yake Saidina Idrisa alayhi salatu wassalam. Saidina Idrisa ambaye yuko mbingu ya nne, na hata roho yake Saidina Idrisa imetolewa mbingu ya nne. Idrisa babu yake ni Saidina Shitha alayhi salam, anaitwa Idrisa ibn Yardi au ibn Yarid ibn Mahlail ibn Qinan ibn Shith ibn Adam. Idrisa ana habari nzito ndugu zangu, ni mmoja katika manabii ambao wametajwa kwa sifa za kipekee ndani ya Qur'an. Wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Subhanallah. Mwenyezi Mungu alimnyenyua Idrisa daraja ya juu kabisa, na hata roho yake Saidina Idrisa imetolewa mbingu ya nne, na yuko mbingu ya nne. Mbingu ya kwanza yuko Saidina Adam, mbingu ya pili yuko Saidina Isa ambaye naye ametajwa mara 25 ndani ya Qur'an. Ona muujiza wa Qur'ani Waislamu. Isa au Yesu na Isa ndani ya Qur'ani wametajwa mara 25 wote. Na Mwenyezi Mungu katika Suratun Nisa anasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, hakika mfano wa Isa mbele ya Mwenyezi Mungu ni kama Adam. Na ni kweli kabisa, wametajwa mara 25 wote ndani ya Qur'an, lakini majina yao yana herufi tatu. Isa herufi tatu, Saidina Adam herufi tatu. Lakini Isa hana baba, Saidina Adam hana baba wala mama. Ni mfano wanafanana sana.
Watukufu wa Islam, nilitamani sana nizungumzie qasas. Napenda sana kuzungumza visa vya mitume na manabii, vina ibara kubwa na mazingatio. Lakini leo nakusudia kuzungumzia jambo kubwa ambalo halizoeleki hata kwa watu wazima, jambo lenye kusisimua linapotajwa, jambo lenye kutetemesha nyoyo za waja. Jambo gani hili ndugu zangu katika ibada? Leo tutazungumzia mauti. Leo tutazungumzia kifo. Leo tutazungumzia jambo ambalo halizoeleki katika jamii. Tamkuta mtu mzima analia, makamasi yanamdondoka, machozi yanamtoka, amefiwa, ameondokewa. Mauti ndugu zangu katika imani, mauti yanatisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Quran, minha khalaqnakum, nyinyi wanadamu tumekuumbeni kutokana na udongo. Asili yetu ni udongo sisi wanadamu. Wa fiha nu'idukum, na kwenye udongo, kwa kuwa ndiyo asili yenu, mtakapokufa tutakurudisheni. Mtu akifa anazikwa katika ardhi kwa sababu ndiyo asili yake, anarudishwa katika asili yake. Wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kwenye udongo humo tutakutoeni wakati mwingine. Asili ya mwanadamu ni udongo. Leo machafu yamekithiri katika dunia. Leo atambuliki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu tumeisahau asili yetu. Na pia tumesahau kuna kufa. Tumesahau kuna siku utaondoka ndugu yangu Muislamu katika huu ulimwengu. Mzee Adam miaka 1000 lakini amekufa, amerudi kwa Allah. Saidina Ibrahim ameishi miaka 200 lakini amekufa, amerudi kwa Allah. Saidina Yaqub alayhi salam miaka 147 amekufa, amerudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Yusuf miaka 110 amekufa, amerudi kwa Allah. Saidina Musa alayhi salam ameishi miaka 120 amekufa, amerudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mauti ndugu zangu katika imani. Mwezi wa pili tarehe 29 siku ya Alhamis mwaka huu wa 2024 tumempoteza aliyekuwa rais wa awamu ya pili katika nchi yetu hii ya Tanzania, Mzee Al-Hassan Mwinyi. Mzee Al-Hassan Mwinyi, Mwenyezi Mungu amrahamu, amuondoshee adhabu za kaburini. Ameishi miaka 98 na miezi 10, unaweza ukasema karne moja, yani miaka 100 kasoro mwaka mmoja na miezi miwili. Ni umri mrefu. Amezaliwa Mei 8 mwaka 1925. Sidhani kama kuna mtu hapa ambaye mwaka 25 ashakuja duniani, sidhani kama wako ni wachache. Lakini amekufa Mzee Al-Hassan Mwinyi. Mshairi mmoja anasema, al-umru mahma tala fala budda min dukhuli al-qabri kama al-laylu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajr. Umri uwe mrefu utakavyokuwa, uwe na maisha marefu utakayokuwa nayo, kuna siku lazima utaingizwa kaburini. Waliokufa hawakupenda, sio waliichoka dunia, walikuwa na mipango mikubwa, lakini mauti yamekuja kuwakatisha kila kitu. Pale Kongo DRC yako makaburi yamejengewa. Ukiingia kwenye fensi ya yale makaburi kuna message pale, wallahi inasisimua sana. Inasema, hata wewe, hata sisi tulikuwa kama wewe. Unaingia unasoma message pembeni wameandika, hata sisi tuliokufa tulikuwa kama wewe. Utafanya ziara, ukirudi kule upande wa pili wa kutokea, unasema hata wewe utakuwa kama sisi. Hii ndio hakika ya mambo ndugu zangu. Hakuna atakayebakia katika hii dunia. Hata uwe na miaka mingapi, lazima kuna siku utakufa.
na utarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo machafu yamekithiri katika dunia, maovu yameenea, tumesahau kama kuna siku utakufa. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, ufisadi umedhihiri bara na baharini kwa sababu ya maovu tunayoyafanya, tunayoyachuma kwa mikono yetu. Leo kamari leo imekuwa ni kitu cha kawaida. Leo pombe inatangazwa, watu hawana hofu. Zinaa, liwat, uongo, usengenyaji, dhulma, machafu yameenea. Ndio maana mabalaa haya ndugu zangu, tunaona dunia inabadilika sasa hivi. Wanasema maji sasa hivi kina cha bahari kimeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Tafsiri yake nini? Waislamu na hatujaamka bado kwamba kiyama hakipo mbali. Mtanikubalia wale mnaoishi pwani au katika mikoa yenye mito na maziwa makubwa, mtanikubalia. Nendeni mkafanya utafiti leo. Bahari ilipoishia miaka 20 30 iliyopita, nenda leo ndipo ilipo. Bahari imesogea, maji yanazidi kusogea nchi kavu. Nenda katika maziwa Victoria, nenda utakuta maeneo ambayo maji watu walijenga, sasa hivi watu wanakimbia kwa sababu maji yamefika katika maeneo yale. Maana kina cha bahari na maji kinazidi kuongezeka. Rufiji, mvua ya juzi, wanasema kuna sehemu watu hawajawahi kuyashuhudia maji miaka 100, maji yamejaa. Dubai, mvua inanyesha mara mbili au mara moja, imepiga mvua haijawahi kushuhudiwa. Brazil, katika jimbo la Rio Grande do Sul, katika mkoa wa Porto Alegre, imepiga mvua Brazil haijawahi kushuhudiwa. Nenda Arusha hapa Kisongo, magari yanabebwa na maji Sheikh. Kisongo Arusha, kila sehemu. Nenda Russia, Saudi Arabia, Marekani, kila sehemu. Nairobi hapa Kenya, mafuriko kila sehemu. Waislamu hatujashtuka bado. Watu tuamkeni ndugu zangu, kiyama hakiko mbali. Ni wakati huu wa kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turudini kwa Allah ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu anasema katika maneno yake kutuzindua, ma yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika au ya'tiya rabbuk au ya'tiya ba'dhu ayati rabbik yawma ya'ti ba'dhu ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabli au kasabat fi imaniha khaira qul intadhiru inna muntadhirun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u rabbakum. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi ayuha nnas wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin. Watukufu Islam, na kuhusieni kwa mara nyingine bila kuisahau nafsi yangu kuihusia katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na rafiki yangu mmoja, mtu mzima, mtu wa kusini, Muislamu, ichukue hii itakusaidia. Ananiambia nimefikia leo nashindwa kwenda kwetu kule, yani kijijini kwao. Namuuliza kwa nini? Ananiambia wale wenzangu niliozaliwa nao pamoja, tuliocheza pamoja, wote nishawazika, hakuna hata mmoja. Anazungumza huku analia, nimebakia peke yangu. Watukufu wa Uislamu, tuyakumbukeni sana mauti. Fikiria ndugu yangu Muislamu, utakufa siku gani? Utakufa ukiwa katika hali gani?
Kwani wangapi waliolala wazima ndugu zangu wakaamka wameshakufa? Ni wangapi? Wako watu wamekufa, mtu anakufa yuko tumboni kwa mama yake, anazaliwa amekufa. Yuko mtu anazaliwa ile siku anakuja duniani, siku ile ile anakufa. Wewe Mungu amekupa miaka mingapi mpaka sasa? Na miaka 50, miaka 60, una miaka 40. Tumcheni Allah ndugu zangu katika imani. Hebu wafikirie ndugu zako wangapi uliowazika mpaka sasa. Fikiria ni watu wangapi uliokuwa nao leo hawapo, wametangulia mbele ya haki. Ni wangapi? Tuyakumbukeni mauti. Siku moja Mtume Muhammadin alihudhuria katika mazishi ya mmoja katika sahaba. Walipofika kaburini wakamzika, kisha Mtume machozi akaanza kumtoka. Fa akhadha qabdatan min at-turab fa alqaha fil qabr. Mtume akachukua mchanga ule akawa anaunyunyiza pale kaburini, huku machozi yanamdondoka. Thumma qal, kisha Mtume akasema, minha khalaqnakum, kutokana na udongo mmeumbwa nyinyi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio asili yenu. Thumma akhadha ukhra, kisha Mtume akachukua mchanga mwingine akasema, wa fiha nu'idukum, na katika udongo huu mtakapokufa mtarejeshwa. Thumma akhadha ukhra, kisha akachukua udongo mwingine, machozi yanamtoka Bwana Mtume Muhammad. Kisha akasema, wa fiha wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Tuyakumbukeni mauti watukufu wa Islam. Na wallahi kama uyakumbuki mauti, basi mauti yanakukumbuka. Wallahi nakwambieni Waislamu. Nimalizie kwa sababu ya muda, takupeni hadithi Waislamu itakulizeni. Mtume Muhammadin alishindwa kustahamili alipoyazungumza haya. Mtume anasema uhudu li mautakum. Nisikilizeni Waislamu vizuri hapa. Watoleeni zawadi, hadia maiti wenu. Ndugu yako, mama yako, baba yako amekufa, mtolee zawadi. Na leo halifanywi hili Waislamu. Ona mtu akishakufa amezikwa ndio basi. Tuwakumbuke maiti wetu Waislamu. Mtume anasema watoleeni zawadi ndugu zenu waliotangulia mbele za haki. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammadin, ya Rasulullah, wama hadiyatul amwat, ni ipi zawadi ya Rasulullah tuwatolee ndugu zetu waliotangulia mbele za haki? Qala, Mtume akasema as-sadaqatu wad-du'a, watoleeni sadaqa, kithirisheni kuwatolea, lakini waombeni sana dua. Mara ya mwisho ndugu yangu Muislamu, kumwombea dua mama yako aliyekufa ni lini? Mara ya mwisho kumtolea sadaka mama yako aliyekuweka tumboni miezi 9, leo amekufa, miaka imekwenda, yupo kaburini. Mara ya mwisho kumtolea sadaka mama yako, baba yako aliyekulea kwa dhiki na shida ni lini? Kisha Mtume akasema inna arwahal mu'minin ta'ati kulla jumaa ila samai dunya bihadhai durihim wa buyutihim, hakika roho za ndugu zetu waliokufa waliotangulia mbele za haki kila Ijumaa zinakuja katika anga ya dunia, kila Ijumaa. Na leo ni Ijumaa. Inawezekana mama yako roho yake imekuja leo inakuita. Inawezekana baba yako, mtoto wako, ndugu yako, roho inapokuja katika dunia inakaa wapi? Mtume akasema bihadhai durihim wa buyutihim, katika majumba waliokuwa wanaishi na sehemu walizokuwa wanaishi. Yunadi kullu wahidin minhum bisautin hazin, kila mmoja anaita kwa sauti inayotia huzuni. Bakin, huku akiwa wanalia. Mama yako leo anakuja anakuita mwanangu fulani. Mtoto wako leo anakuja anakuita baba, roho yake inakuita mara 1000, maskini ya Mungu, akiwa analia sana. Kisha anasemaje? Anasema atifu alaina yarhamukumullah, tuoneni huruma jamani. Maisha ya kaburini ni magumu, maisha ya kaburini ni mazito, tuhurumieni jamani. Yarhamukumullah, awahurumie Mwenyezi Mungu. Billadhi kana fi aidina, kwa yale tuliyokuwa nayo hatuko nayo tena. Tulikuwa na majumba, magari, mapesa na kila tumeacha duniani.
Walwailu walhisabu alaina, huku ni majuto na kuhisabiwa. Unatamani japo dakika moja turudi duniani tuje kutengeneza, lakini wapi, haiwezekani. Ni majuto, unajuta. Wallahi ndugu zangu, wenzetu waliokufa wanatuonea wivu na wanatamani japo warudishwe duniani japo dakika moja waje kutengeneza, lakini haiwezekani. Sisi tunaichezea nafasi hii. Subhanallah. Tuhurumieni jamani, tuoneeni huruma. Mtume akaendelea kusema, yunadi kullu wahidin minhum ila akribai, kila mmoja atakuwa anamuita mtu wake wa karibu, fulani fulani, tazama ni mtu gani wako wa karibu amekufa, ndugu yangu Muislamu. Leo roho yake inakuita kwa jina. Atifu alaina bidirham, tuoneni huruma jamani, hata kwa dirham moja, hata kwa shilingi moja, nendeni mkatoe sadaka msikitini. Iko madarasa inajengwa, nendeni. Wako mayatima. Leo ndugu zangu, katika jambo linatuumiza Waislamu wote, matajiri na masikini, tumewatelekeza mayatima, hatuwataki. Katika mambo ndugu zangu yatatuingiza sana motoni, na katika mambo yanatupiga yale machozi yao ni machozi ya mayatima. Ittaqu dam'atal yatim, ogopeni machozi ya mayatima. Yatima akikosa chakula analia, tuyaogope machozi yao. Fa innaha tasri billaili wannasi niyam, chozi la yatima linakwenda usiku kucha, halilali, watu wamelala, chozi la yatima halilali, linamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amelala bila kula, analia, baba yangu angekuwepo nisingepitia maisha haya. Mayatima ndugu zangu tumewatelekeza mno, hatuwataki mayatima. Mtume anasema kafirul yatim, mwenye kumlea yatima, lahu au lighairihi, wa mbali au wa karibu, maadamu ni yatima. Mtume anasema ana wa huwa kahataini fil janna, mimi na mtu huyo tutakuwa peponi kama vidole viwili. Mtume akaashiria kwa vidole viwili hasa. Leo nani anaishi na yatima nyumbani kwake? Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuyakumbuka mauti. Ukiyakumbuka mauti unajua kuna siku utakufa, unajiandaa. Yale mambo mengine ya kidunia kidogo unayapunguza. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin minhum man istafa min Bakr as-Siddiq wa Umar bin al-Khattab wa Uthman bin Affan wa ala asadillahi al-ghalib amir al-mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib wa min kulli sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa tabi tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibu da'awat ya qadi wal hajat ya rabbal alamin. Allahumma ansur man nasara din wa khadhul man khadhala al muslimin. Allahumma ansur man nasara dina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimus salah.